Labda baada ya majibu kutoka sasa ndo tunaweza tukawa na tafsiri, sio? Lakini tafsiri ya kwanza iliyotoka kwa maana ya kamati kuamua kumrejesha Faisal Yanga, Faisal hajakubali, yeye na upande wake hawajakubali. That's why wameomba review ya kesi. Sawa? Review ya kesi imefanyika hii leo. So pengine tusubiri majibu yakitoka, then baada hapo tunaweza kutoka na tafsiri tofauti tofauti kwamba kwa nini imekuwa hivi, kwa nini haijawa hivi, kwa nini imekuwa hivi, kwa nini haijawa hivi. So nafikiri ni muhimu tukasubiri hayo matokeo yatoke, then after hapo nafikiri tutakuwa nacho cha kuzungumza.
Kumuongeza Fatma Karume kuwa kama sehemu ya mwanasheria kwenye kesi yake, unaamini kunatia nguvu kwa Faisal kwenda kushinda kesi?
Yeah, mwisho siku ni Faisal kuona ana watu gani ambao wanaweza kumweka kwenye nafasi nzuri ya kushinda. Umeelewa? So Faisal yuko na timu yake. Katika watu ambao walihisi wanaweza wakampa hiyo advantage au wakamweka kwenye nafasi nzuri ya kushinda, ameona Shangazi yuko na huo uwezo. So umeelewa? Kwa sababu mwanzo nafikiri Shangazi hakuwepo. So Shangazi sasa hivi anaongezeka, nafikiri kwenda kuongeza nguvu. Ngoja tuone namna ambavyo itakuwa baada ya majibu kutoka rasmi.
Washauri Yanga hata kama ikitokea wameshinda kesi, lakini Faisal hana mapenzi nayo kama alivyosema mama yake na yeye mwenyewe. Nini Yanga wakifanya?
Unajua ni rahisi tu. Faisal tayari hataki kuchezea Yanga. Umeelewa? Yes, tayari Faisal, yani hata kama itokee nini, Faisal amesha made up akili yake kwamba yeye shughuli yake na Young Africans imefanyaje? Imeishia hapo. So umeelewa? So nafikiri hakuna chochote ambacho kitabadilika hata baada ya majibu ya hiyo review yao ya leo. Faisal nafikiri safari yake na Young Africans ilishakaukia hapo.
Labda kwa unavyotazama, maoni ya wengi wanasema mama yake alikosea kuzungumza, kuingilia kati swala hili. Wewe kwa upande wako unatazama vipi?
No, sasa unajua sometimes yule ni mama. Umeelewa? Huwezi kumjudge sana. Wakati mwingine emotion ziko attached sana kwenye kile ambacho anakizungumza. Ni mama yetu, hatuwezi tukazungumza tukapitiliza, pengine unaweza kumkosea adabu, sio? Kwa hiyo mama ni mama, hatuwezi kumjaji, amezungumza alichozungumza. Review ya kesi imesikilizwa hii leo, ngoja tusubiri majibu namna ambavyo yatakuwa.
Shukrani sana.
Pamoja.